Tulikupenda lakini ukapenda Raila zaidi. Kwa hivyo usilie, hiyo ulijiletea, vumilia, kwa sababu ni mapenzi yako. Alifukuza Ruto, akafukuza sisi wajumbe, akafukuza Murkomen general wetu, sisi yote tukaenda, akaenda kuchukua watu wengine wale hawakumpigia kura. Ni nani atajilaani? Si ni yeye? Si ni yeye anajilaani? Saa hii analia, anasema ati Ruto alimwacha. Let me tell you, Excellency, Ruto alikupenda wakati ulikuwa na shida kubwa, akakuokoa ukakuwa president. Wewe ukaenda kujiletea ugonjwa ya handshake. Hata kama ni kuoa, si ungetafuta mtu mchanga kidogo? Unaenda kuta mtu amefika menopause kuzaa, ndio akusaidie siasa. Yeah? Raila Odinga amefika menopause kwa kuzaa, hawezi kuzaa anything political. Kwisha kabisa. Tuende kwa Biblia. Mungu amesema miaka ya mwanadamu ni 70. Ni kweli? Ni ngapi? Ni 70. Raila Odinga iko na miaka ngapi? Ako na miaka ngapi? 80. Sasa kama fika na 80, ukimweka kwa dining ya ngoja chakula analala. Ukimweka kwa sitting room analala. Akienda bedroom analala 4 dining analala. Sasa hiyo tasaa kitu gani? Iko kitu ya kuzaa hapo? Iko kitu ya kuzaa hapa? My friend, hata bedroom inataka mtu active. You must be active. Sana kwenda kulegalega huko utafukuzwa na mama. Hapana, iko mchezo huko. Sasa huyu mtu amefika mwisho, na tunasema our deputy president awache kuchezewa na mtu, awache afanye kazi yake ile anafanya. Mnaona sisi watu wa Mount Kenya mpaka kwa mazishi ya Kibaki tuna embarrass kabisa rais wetu, tunamwambia we are not interested with you. Wewe na Raila Odinga umefika menopause politically, go home. Uhuru tulimpenda sana, Murkomen anajua, tukapigana vita kubwa sana na yeye. Na nyinyi wa Kalenjin niwakumbushe kitu moja. 2002 mkapigia Uhuru kura, si ndio? 2013 mkapigia nani? 2017 mara ngapi? Sasa hata mlevi ukinunulia chupa tatu si anarudisha mkono? Mlevi. Ama si namna hiyo? Si anarudisha mkono? Sasa nyinyi wa Kalenjin mlipiga mara nne. You deserve 2 terms kwa uongozi wenu ili muweze kutusaidia. Tunasikizana hiyo? Hapo ndio sisi tuko na Ruto ako mbele, tumuombee asimame mzuri, aendelee na kazi yake, na tuombee majenerali wengine kama Murkomen. Wacha nikuje ya mwisho.